Pride.
Tulikuwa tunaelezea habari ya ukatili. Ukatili na Njombe mjini ukatili upo, uongo kweli? Hatuwezi kusema kwa sababu muda umeisha tusilizungumzie hili. Tunaomba ndugu zangu wanawake, tuwatazame watoto wetu, kemea ukatili. Ukatili umejitokeza, tolea taarifa kwa wahusika. Tunazo kamati za ulinzi na usalama wa watoto na Mji Mwema zipo. Tunao maafisa ustawi wa jamii, tena sisi tuko hapa hapa mjini, wapo. Ndugu zangu, tunaomba yanapotokea matukio kama haya, tolea taarifa. Umeona hiyo familia, mwanamke mwenzako ananyanyaswa, tolea taarifa. Lakini sisi kama kamati ya utekelezaji wilaya ya Njombe tumegundua kwamba matukio mengi yanayojitokeza ni kwa sababu wanawake wengi sana wamekosa uvumilivu kwa wanaume. Wanawake wengi sana wamekuwa na visauti kwa mwanamume. Mwanamume ni mamlaka kwenye familia, uongo kweli? Anayo mamlaka kwenye familia. Mwanamume anatakiwa kutambuliwa. Mwanamke ni kiungo cha familia, mwanamke ni shingo kwenye familia, lakini baba ni kichwa cha nyumba. Kama wanawake hawataweza kuwa na utulivu kwenye familia, matukio ya ukatili hawezi kuisha. Uongo kweli? Matukio ya ukatili hawezi kuisha. Niwaombe wanawake wenzangu, unapokuwa na mwanamume tuliza kichwa chako. Tuliza kichwa chako, mpe nafasi azungumze kama mwanamume. Tunapozungumzia 50 kwa 50, baba yupo, hatuwezi kuondoa ile heshima yake. Tunaomba tuwe watulivu nyumbani, tuwaheshimu wanaume, tuwaheshimu akina baba, tutulize vile visauti. Mwanaume akizungumza tulia. Raha ya mwanamke uinamishe kichwa namna hii ili mwanamume aseme jamani, mke wangu mrembo. Aibu inamfanya mwanaume akuone mzuri zaidi. Uongo kweli? Raha ya mwanamke utulize namna hii, shingo namna hii. Zamani kwa watu wa Njombe walikuwa wanashika kaunyasi namna hii, unasema jamani, kweli ngoja nione aibu kweli, nakupenda, lakini unaona anaona kweli ananipenda, lakini wewe unasema nakupenda. Hivi kweli atakuona sawa kweli? Hapana, tulia kidogo, legeza macho, onyesha kwamba yani huyu kweli ni mume, hata kama mmeoana miaka 10, miaka 20, lakini tuliza, unasema lakini wewe baba fulani wewe. Unasema baba fulani wewe. Hapana. Raha ya ndoa ni kuelewana ili matukio ya ukatili yapungue. Lakini kwenye familia tuwaombe wanawake, mwisho kabisa, tuwaombe wanawake. Wanawake wengi kwenye familia, baba na mama wamewaweka watoto kwenye kitanda hicho hicho wanacholala.
Sawa kabisa.
Na hii hapa sasa imesababisha watoto wetu matukio haya yaongezeke, matukio ya ulawiti. Imefanya matukio ya vitendo vya ngono zembe viongezeke. Baba umelala na mama hapa mmelala, na katoto kamelala hapo, katoto kana miaka 3, jicho moja kamefumba, jicho moja kamelifungua namna hii. Kanaangalia, wewe unafikiri kamelala, lakini kanaangalia kila kitu. Jamani, kesho kutakuwa na usagaji, hakutakuwepo? Kesho kutakuwa na ngono zembe, hakutakuwepo? Kesho kutakuwa na ulawiti, hakutakuwepo? Tuwatunze watoto wetu, tuwatengee vyumba vya peke yao ili vitendo hivi vya ulawiti viweze kupungua. Vitendo vya ulawiti vinaweza kuondoka tukianza na mwanamke nyumbani. Uongo kweli? Mama, hilo ni jukumu lako. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zangu, tumeona Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu alianza pale juu akasema mwanaume pamoja na mamisuli unaenda kumlawiti mtoto mdogo, unaenda kumlawiti mtoto mdogo ambaye hata viungo havijakomaa, fitege inakuwa wanawake sisi ndio tuliyebeba.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Ah, kumbe ni wewe mshikaji. Vipi bro?
Safi.
Ah, bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake. Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, Tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.